Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Simba, Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hii ni video. Hii ni video ambayo Mama Dangote bwana akaweza kuiposti. By the way, tunafahamu wako out. Wao yeye Mama Dangote pamoja na familia yake, wajukuu zake, mume wake pia, binti yake Esma Platnumz, wako ni enjoy na kufurahi, au sio? Ya, na hapa komenti za watu ni nyingi, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba Mungu naomba hela. Yakaja akasema shingapi mwanangu? Yakaja akasema kwamba 10 milioni kwanza baby, kwamba 10 milioni kwanza baba. Okay, medhania baby. Yakasema kwamba nilijua linarowaka huku kwamba nilijua linarowaka huku na hapo hivyo hivyo, au ndo utaungua najua kutokana na kipato chako. By the way, huyu hapa ilikuwa nimesha kwamba labda hili jua linarowaka huku na hapo ndo hivyo hivyo, au utaungua jua kutokana na kipato chako. Yakasema pia kwamba anatafuta mchumba jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndo Insta sasa watafutie, ndo Insta sasa unatafuta mchumba. Yakasema kwamba kamdomo, kwa hiyo niende barabarani ama. Huyu akasema kwamba Mungu awatunze jamani, mikononi mwake. Huyu akaja akasema hapo panaitwaje? Kwa sababu kwamba kwani wenzetu hamna Januari eh? Yakasema kwamba hela nikikukamata. Yakasema kwamba holiday anyway. Huyu akaja akasema pia kwamba uzuri Zanzibar pazuri kuliko Zanzibar. Kwamba uzuri Zanzibar ni pazuri kuliko Zanzibar. Ana maana gani huyu? Yakasema kwamba Mnyamwezi Taia anachekaga tu. Yakasema kwamba blessing family. Huyu akaja akasema enjoy. Kwa sababu kwamba so Tanzania can't type English. Huyu akasema pia kwamba wajukuu wa Bisandra, enjoy yourself a beautiful place in. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kama kweli mtoto wa Hamisa ni wa Mondi, basi dhambi kubwa sana inayofanyika. Yakasema kwamba mimi Mama Dangote nilikuwa nakupenda sana na naongeza kukupenda. Yakasema kwamba sio shida zako mama. Anasema kwamba jishebedue na wajukuu zako, mlipokuwa mnapambana hatukuwepo. Kula pesa mama mpaka pesa ziongee. Kula pesa mama mpaka pesa ziongee. Huyu akaja akasema pia kwamba my beautiful mom. By the way ni official Gachi huyu. Akasema kwamba hauelewi kama umevurugwa hivi. Akasema kwamba wewe endelea tu na hashuo litakushuka muda si mrefu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mbambika mimba anajuta tu huko alipo kwa bwana Funguo. Manake hapo anamzungumzia Hamisa Mobetto, anamuita mbambika mimba. Eti mbambika mimba anajuta tu huko alipo kwa bwana Funguo. Akasema kwamba kabisa, anasema kwamba hata hajui alikuwa akilala na nani kwa siku. So ameshindwa hata kuelewa baba wa mtoto ni nani. Jamani. Mabango juu ya mabango. Yakasema pia kwamba komesha bibi, komesha huu mwaka uishe tu. Anasema kwamba si kwa dozi hizi. Kwa sababu kwamba umri ulionao ilibidi uwe kwenye ibada na stagifiru bi mkubwa. Akasema kwamba acha wivu wewe, kwani kufa ni wazee tu. Mbona kuna watu kibao tu wameshatangulia mbele za haki, yeye bado. Inawezekana ukaanza wewe kabla yake. Anasema kwamba istagifari. Anasema kwamba ni kwa wote. Anasema kwamba fikisha ujumbe kwa lugha laini. Soma surati Imran. Yakasema kwamba acha wivu, yani mtu asifurahie maisha ameshakuja na saa, kwamba yani mtu asifurahie maisha umeshakuja na nasaa. Anasema kwamba umejuaje kama huwa haswali? Uislamu unafundisha wivu na husida kweli. Yakasema kwamba hebu muache mama wa watu bwana afurahie maisha yake. Na unajuaje kama hafanyagi ibada? Unataka muda wote awe ibadani ama? Yakasema kwamba acha makasiriko, tafuta pesa, kwani kafanya jambo gani baya? Hebu punguza makwazo bwana. Kwa sababu kwamba pole kwa watu kukuchukulia tofauti, ila mimi nimekuelewa kipenzi, umefikisha ujumbe safi tu kwa Mama Dangote.
Yakasa kwamba unajuaje kama yuko kwenye ibada? Unajuaje kama hayupo kwenye ibada? Wivu tu baby unakusumbua. Yakasa pia kwamba mwache yale maisha bwana, akapambania sana kijana wake, so ni wakati wake naye sasa hivi wa kuenjoy. Yakasa kwamba tembea mbele wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kuswali hakuna umri, usinyoshe kidole kwa mwenzako. Anasema kwamba vijana kwamba usinyoshe kidole kwa mwenzako, vingine vinakutazama wewe, chukua hatua. Yakasema kwamba wanawake wenzangu tusitoe mimba isee, hata kama tunapitia nyakati ngumu kiasi gani. Enjoy Mama Simba, huna baya. Ni fundisho tosha kwa wanawake kwamba msitoe mimba ovyo ovyo, kwa sababu ukitoa mimba unaweza ukakosa bahati ya mtoto ambaye alikuwa ndo kimbilio kwako, ndo baraka kwako, msaada kwako, lakini ndo hivyo. Yakasema pia kwamba mama yetu mimi na Abdul. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio uzuri wa kumiliki pesa isee. Huyu akaja akasema kwamba mama mzaa chema wetu kaweka emoji za moto. Mama Dangote kwenye 1 na 2 tunakupenda sana. Yakasema pia kwamba mwacheni yale awamu ya tatu, ibada haina umri. Muislamu swala ni 5. Lakini haujasema wazee ndio waswali, hata wewe swali. Anasema kwamba kabla hujaswaliwa Fatuma. So hii hapa anasema kwamba wanaomsisitiza Mama Dangote kuhusu ibada kwamba Uislamu unasema ibada hauna ibada haina umri. Kwa hiyo ni kwa wote. We ambaye unamkumbushia Mama Dangote pia nawe unatakiwa uswali vile vile. Yakasa kwamba nimekuwa kwanza nijibu basi na mimi nitambe mama mama.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.